Hivi unakumbuka zile shutuma za Gigy kwamba oh, Masha ananiroga, Masha hivi, Masha vile. Sasa Masha huyu hapa amekuja juu kama moto wa kifuu, ameamua kuyamwaga yote kwamba namroga na nini na vitu vingine kama hivyo. Na unajua wengi tulitegemea kwamba Masha atakuja kuconfess na kuomba radhi kwa Gigy na vitu vingine, lakini bado ameonyesha msimamo wake kwamba ni kweli nilifanya hivyo na ni haki pia kufanya hivyo. Kwa hiyo hanitishi kitu chochote. Na kwa issue ya kutembea na mume wa Gigy, inasemekana kwamba Masha alikuwa anamtamani ule King wa Gigy ambaye anaitwa Ricky Tones ambaye amemuoa hivi karibuni, na ilisemekana kwamba anamtaka kwa mujibu wa kauli ya Gigy. Kwa hiyo Masha amesema kwamba hawezi kumtamani mwanaume kama yule, mwanaume ni uchafu na yeye mwanaume hafai. Shoti Masha ameongea maneno machafu na mazito kweli kweli kuhusiana na mume wa Gigy ambaye ni Ricky Tones. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza nikasema Masha 2 Gigy 0, kwa sababu nilitegemea kwa sababu Gigy ameongea akiwa hana confidence juzi, nafikiri ameongea mara sijui sitaki kumtaja jina, mara sijui tukufanya hivi, lakini Masha amekuja amejiandaa kwa mabomu hasa kumhusu Gigy. Interview nzima karibia dakika 48 anamchambua Gigy na ametoa maelezo mengi, chanzo cha vita yao kule Zanzibar, na mambo mengine kwamba anamchukia Zuchu na vitu vingine kama hivyo. Ni kweli Gigy alivifanya hivyo vitu, ni kweli alivifanya, lakini sasa iwe ni kama basi kwa sababu ameshaomba radhi na vitu vingine vilitakiwa viendelee kwa sasa hivi. So kuja kufukua makaburi ya Gigy ni pia kumdhalilisha na kufanya vitu vingi, lakini pia Gigy hakupaswa kuzungumzia issue ile kwa sababu, yani hakupaswa kufanya interview kwa sababu ya kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa sababu Masha ametoa vitu ambavyo hata pengine hao ambao walikuwa wanagombana na Gigy hawakuwa wanavijua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pengine Gigy angekaa kimya, angejiepusha, lakini na yeye Gigy pia alitaka hii trend, unajua alitaka hii trend, na ndio maana alikuja kuzungumza vitu kama vile kwenye interview. Kama mimi ndio ingekuwa Gigy nisingefanya interview yoyote na maisha yakaendelea, na hakuna mtu ambaye angekuja kumzungumzia kama huyo Masha sijui nani nani. Kama umeshawajua watesi wako, kwa nini unakuja tena kuanika mtandaoni na vitu vingine kama hivyo? Kwa hiyo swala la Gigy nafikiri tumelimaliza. Gigy kwa hili bwana ameshindwa, japokuwa amekuwa muungwana kwenye kuomba radhi, lakini ameshindwa kuhold hizi mambo kwa sababu ametaka mwenyewe kudhalilisha, maana Masha naye mdomo mchafu kama hivyo. Sasa sijui atakuja kutujibu nini. Wewe mwenzangu kwenye sehemu ya comment una maoni gani?